Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika KAPU la HABARI niweze kuwasilishia yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo, kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania na kwa upande wa habari za hapa nyumbani. Mimi ni Rajab Shaban Matuga. Awali ya yote mtazamaji, tuangazie muhtasari wake. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam laanza kuchukua hatua dhidi ya wanaobandika namba za usajili wa vyombo vya moto SSH 2530. Soko la kisasa la wafanyabiashara Chuini lililopo wilaya Magharibi A mkoa Mjini Magharibi lililogharimu zaidi ya shilingi bilioni 43 lazinduliwa. Katika habari za kimataifa, ajali nyingine ya boti ya watu zaidi ya 60 katika jimbo la Niger kaskazini mwa nchi ya Nigeria. Na mtazamaji, kabla ya kuendelea zaidi ni kukumbushe, mbali na kuyafuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza kuipata taarifa hii ya habari kupitia akaunti ya YouTube kwa jina la Mahaasin TV Official Channel. Tuanze habari za kitaifa kutoka jijini Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu 10 kwa tuhuma za kukutwa wakiendesha magari yenye namba za usajili zisizo rasmi za SSH 2530 kinyume cha sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani.
Kukamatwa kwa watuhumiwa hao ni sehemu ya utekelezaji wa onyo la kutotumia namba hizo baada ya Septemba mosi 2025. Awali jeshi la polisi Tanzania kupitia msemaji wake David Misime lilipiga marufuku matumizi ya namba hizo kwenye magari na kutoa hadi Septemba mosi wahusika wawe wamezitoa.
Mtu yoyote anayebandika namba hizi, hili ni kosa kisheria na utakuwa unatuhumiwa kuendesha chombo cha moto bila kuwa na usajili ulio rasmi, na kufanya vile kubandika namba zile ni kinyume na kifungu cha sheria namba 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 73. Na sheria hii ni ya mwaka 73 lakini imefanyiwa marekebisho mwaka 2023.
Baadhi ya watu wamekuwa wakibandika namba hizo kwenye magari yao kinyume na sheria, jambo ambalo lilizua sintofahamu kwa watumiaji wengine.
Tumewakamata baadhi ya watu na tayari hatua za kisheria kulingana na kifungu hicho zimechukuliwa dhidi yao, na tunaendelea kusisitiza ni makosa na swala hili ni kinyume cha sheria, kwa sababu namba hizo hazipo kwenye mfumo wa usajili wa vyombo vya moto, lakini pia ni kinyume na sheria ambayo nimeitaja ya usalama barabarani.
Aidha, kupitia misako inayoendelea kufanywa na jeshi hilo, imefanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa kadhaa kwa makosa mbalimbali ikiwemo kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi na wizi wa pikipiki.
Eneo la Magomeni hapa jijini Dar es Salaam, jeshi hili lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wengine wawili ambao walifahamika kwa jina la Hassan Hamisi, huyu ni mkazi wa Tandale. Mtuhumiwa mwingine alifahamika kwa jina la Elia Mapunda, yeye anakaa Goba. Hawa wanatuhumiwa kujihusisha na mtandao wa wizi wa pikipiki. Walikutwa na pikipiki 6, lakini na injini zingine ambazo pikipiki zile zingine zimekwisha sambaratishwa. Nao Watashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria, na pikipiki hizi zilizokamatwa, uchunguzi unakamilishwa ili wahusika wenye pikipiki zao wapatikane, na baadhi yao wamepatikana, ili hatua za kisheria zichukuliwe.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam, tunavuka maji hadi visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Rais wa Zanzibar na ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezindua soko kubwa na la kisasa la Chuini lililopo wilaya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi lililogharimu zaidi ya shilingi bilioni 43 likitajwa kwenda kuinua uchumi wa wakazi wa maeneo hayo na maeneo ya jirani, likiwa na uwezo wa likitajwa kutoa ajira kwa watu zaidi ya 4,000. Taarifa kutoka visiwani Zanzibar inasimuliwa hapa studio na Nuhu Stima.
Akizungumza wakati wa hafla fupi ya ufunguzi wa soko hilo, Rais Dr. Mwinyi amesema malengo makuu ya serikali ni kuhakikisha wafanyabiashara wanapata mazingira mazuri ya kufanya biashara, huku wakichangia maendeleo ya kiuchumi na kutengeneza fursa za ajira kwa jamii.
Hakutokuwa na sababu nyingine yoyote ya watu kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi. Nisingependa kuona watu wako pembezoni mwa barabara. Nisingependa kuona watu wako katika eneo kama lile waliotoka la matope pale. Ningependa tufanye biashara zetu katika maeneo rasmi, maeneo mazuri, maeneo ambayo tumeyajenga kwa sababu hiyo. Hakutokuwa na sababu wengine tuwakute bado wako barabarani wanafanya biashara zao. Wito kwa wale ambao tunawakabidhi masoko haya kwamba wayatunze, kwa sababu fedha nyingi za serikali zimetumika hapa. Na nataka niwaambie watendaji hapa kwamba hapo nje bado hapajakaa vizuri. Leo tunafungua hapa ndani, lakini ningependa nikipita hapo nje nikute mazingira yaliyokuwa mazuri.
Aidha, katika hotuba yake Rais Dr. Mwinyi ameagiza mamlaka husika kuharakisha kuwaingiza wafanyabiashara sokoni na kuanza mara moja kwa huduma za kituo cha mabasi, na kuahidi kuwa serikali itaendelea kujenga masoko ya kisasa katika maeneo mengine ikiwemo Mombasa, Kibanda Maiti na Malindi.
Tutimize ahadi yetu ya kutoza kodi ndogo kwa wafanyabiashara watakaokuwa katika masoko haya. Kodi ndogo na kiwango kidogo cha kuhakikisha kwamba masoko yanafanyiwa usafi wa kutosha. La pili, ningependa uendeshaji wa masoko haya ufanywe na kampuni zenye uzoefu na uwezo wa kufanya usafi. Tusitafute kampuni ambazo hazina uwezo, baada ya muda mfupi tukakuta masoko machafu. Sitofurahia hali hiyo. Na hili ninalisema kwa manispaa, hakikisheni eneo hili lote linakuwa safi, linakuwa zuri, linapendeza. Hatutaki kuwa na soko kama hili hapa pembeni tuna vibanda vibanda, tunaharibu haiba ya eneo hili.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalumu ya SMZ, Masud Ali Mohamed amesema masoko yanayojengwa ni kwa kila mwananchi bila kujali tofauti zozote ikiwemo za kisiasa.
Dhamana zetu za kisiasa ni dhima tuliyoibeba mbele ya watu, lakini pia tuliyoibeba mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukilijua hilo, tutachagua cha kuzungumza, tutachagua cha kuhamasisha, na tutachagua lipi ambalo lisingepaswa kuhamasisha. Maisha yetu leo yanatarajia utulivu na amani, ili kila mmoja apate nafasi ya kufanya kazi, ya kumwabudu Mungu kwa imani yake, lakini pia kuleta tija kwa ajili walio nyuma yake.
Soko la Chuini limejengwa na mkandarasi wa kikosi cha zimamoto na uokozi likiwa na maduka 98, maegesho ya gari, maghala na vyoo 26.
Asante sana Nuhu Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu. Tunarejea Tanzania bara kutoka kanda magharibi huko mkoani Tabora. Ujenzi wa msikiti wa Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA katika mkoa wa Tabora umeanza rasmi, huku viongozi mbalimbali wakijitokeza kuunga mkono ujenzi wa msikiti huo, akiwemo Sheikh wa mkoa huo Ibrahim Mavumbi aliyechangia tofali 1,000. Kutoka mjini Tabora, Saidi Kapalila ana masimulizi zaidi.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi tofali hizo, Shehe wa mkoa wa Tabora Alhaji Ibrahim Mavumbi amewahimiza viongozi wa dini na Waislamu kwa ujumla kuutumia msikiti huo kumcha Mwenyezi Mungu pale utakapokamilika.
Nilikuja mara ya kwanza kuja kuangalia kiwanja na tukaahidi Kwamba tutachangia tofali 1000 na inshallah zimeanza kubebwa ya kwanza mpaka zitafika tofali 1000.
Takbir.
Lakini kwa hali ambayo tumeiona ya msikiti na ukubwa wake jinsi ulivyo, mmetupa hamasa ya kuona kwamba bado panahitajika nguvu ya ziada. Na saa zangu za mwisho ni kwamba tutumie msikiti kama vile Qur'ani inavyosema, wa anna almasajida lillah bunya liyubadullah, mjengwa kwa ajili ndani yake aabudiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utumike msikiti katika namna ambazo dini na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad yameelekeza.
Kwa upande wake, mjumbe wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Taifa, Sheikh Bakari Mfaume amebainisha mchango wake katika ujenzi wa msikiti huo huku akiahidi kuendeleza kuchangia zaidi.
Sisi tumeahidi kumfanyia sadaka bi mkubwa, sadaka tinjalia. Tumekuja nao ili wawasilishe sadaka njalia, sadaka tinjalia kwa ajili ya bibi yao. Tumekuja na saruji mifuko 10.
Takbir. Allahu Akbar.
Lakini hatutaishia hapa, tutaendelea kulifanya jambo hili kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha kwa ajili ya kumtolea sadaka mama yetu.
Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu katika kata ya Mwinyi wameeleza faraja yao kuanza kwa ujenzi wa msikiti huo, wakisema kuwa utakuwa mwarobaini wa kuimarisha maadili kwa watoto wao.
Kwanza maadili, lakini ni kafara katika eneo mahala ambapo anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mengi yanaondoka mabaya, lakini na kusaidia watu. Kuna mayatima, kuna wajane, kuna wagonjwa wamo mitaani humu, na tumekuwa tukiyafanya haya kabla hata ya ujenzi wa msikiti.
Tumekaa kwa muda mrefu hatuna msikiti wa kata Mwinyi, lakini hivi sasa tunashukuru kidogo, alhamdulillah, tunaanza angalau kidogo na sisi tunaanza kuona mafanikio ya kupata msikiti. Watoto wetu watasoma na watakuwa na maadili mazuri.
Itanisaidia, nitapata elimu kwa sababu nitakuwa na msikiti karibu, nitakuwa naweza kujigawa kufanya majukumu yangu ya nyumbani na kupata muda wa kuja kusoma.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Asante sana Saidi Kapalila kwa masimulizi ya taarifa hiyo. Mtazamaji, tunatoka kanda magharibi kutoka huko mkoani Tabora na tukiendelea kuzitazama habari za kitaifa, tunarejea kanda ziwa kutoka huko mkoani Mara. Serikali wilayani Serengeti mkoani Mara imeagiza kuondolewa kwa makundi ya mifugo na watu waliovamia katika eneo oevu la mto Rubana na kuendesha shughuli za kibinadamu, hatua inayochangia uharibifu wa mazingira na ekolojia ya mto huo, hatua inayotishia kutoweka kwake. Taarifa kutoka mkoani Mara inasimuliwa hapa studio na Hilal Sefuriami.
Mto Rubana ni miongoni mwa mito mikubwa inayotegemea kwa kiasi kikubwa kwa ekolojia ya viumbe hai na binadamu waishio pembezoni mwa mapori ya akiba ya Ikolongo na Grumeti katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kutokana na shughuli za kibinadamu zinazofanyika pembezoni mwa mto Rubana, mto huo upo katika hatari ya kutoweka.
Tumeona kuna matofali yalikuwa yanachomwa pembezoni wa mito, na tunaona sheria yetu ya mazingira namba 4 ya mwaka 2004 pamoja na sheria ya usimamizi wa rasilimali maji inazuia kufanya shughuli yoyote ya binadamu ndani ya mita 60. Lakini leo sisi tumejionea, tumeona matofali yakichomwa ndani ya mita 60. Sasa sisi kama viongozi, tuna uongozi wa kata, wa kijiji, sisi sote tupo tunaangalia. Na sisi ndio tunataka tusimamie hizi sheria. Na vile vile maagizo ya viongozi wetu wakubwa yanatutaka kusimamia vyanzo vya maji.
Kufuatia hali hiyo, mkuu huyo wa wilaya ya Serengeti amepiga marufuku shughuli zote za kibinadamu zinazoendelea ndani ya eneo hilo, akiahidi kurudi baada ya siku 2 kuona utekelezaji wa maagizo aliyoyatoa.
Kwa hiyo naagiza zile shughuli zote zistopishwe na yale matofali yaondolewe. Jumaa nitarudi muda wa saa 4 kuhakikisha yale matofali yaondolewe, na tutatumia greda kudismantle kila shughuli inayoendelea pale. Naamini watu wanaoyafanya hayo wengi wetu ni ndugu zetu, tunawafahamu. Na wakati tunakuja mmewapigia simu waondoke kwenye yale maeneo. Si mmeona ambapo sisi wenyewe tunageukana. Sasa mimi nawaambia situmii nguvu sana, lakini nawahakikishia kwa 100% wataacha hiyo shughuli, labda sio mimi. Naombeni mwashauri wajiunge katika vikundi, waachane na hii shughuli. Hii shughuli sasa ndio mwisho, na yoyote atakayedea sheria kali zitachukuliwa dhidi yake.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Makundusi na viongozi wao wameelezea hali ilivyo hivi sasa katika mto huo.
Kwa kweli tangu wameanza hili zoezi la kufyatua tofali limeathiri sana. Kwa mfano, kulikuwa na huu mto ulikuwa na ndiba ambazo ng'ombe zinanywea maji, lakini kwa sasa huu mto sasa hauna zile ndiba za maji.
Kitoka juu kuanzia kilomita kama 3 mpaka huku chini, hamna sehemu ambayo maji yanasimama ili kwa ajili ya kunywa maji.
Mto huu unajifukiza kwa udongo ambao wananchi wanafyatua tofali, lakini pote hapo tunaendana na changamoto ya kutokuwa na vipato. Na maana ingelikuwa vijana wetu wana vipato kidogo, wakati huu wangeliacha kufyatua tofali.
Tumeweza kuvishughulikia awali, wakawa na hawawezi kusikiliza, lakini kupitia kwenye agizo la mkuu wa mkoa basi imepelekea DC ya Serengeti kufika kwenye eneo husika na kushinikiza hawa watu ndani ya siku 2 kuondoka, na maana ni utekelezaji ambao umekuwa mzuri sana.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo. Mtazamaji, kwingineko tunaendelea kusalia kanda Ziwa kutoka hapa jijini Mwanza. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza, naibu kamishna wa polisi DCP Wilbrod Mutafungwa amewaagiza askari wa vyombo vya ulinzi vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na askari wa akiba almaarufu kama mgambo mkoani hapa kufanya kazi kwa weledi, uadilifu na kuzingatia sheria wakati wote wa mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. DCP Mutafungwa ametoa kauli hiyo alipokutana na askari hao katika kikao maalum kilichofanyika uwanja wa polisi Mabatini, kikihusisha askari kutoka jeshi la polisi, magereza, zimamoto, uhamiaji na mgambo kutoka wilaya za Nyamagana na Ilemela.
Sisi sote hapa tunalo jukumu la kuhakikisha kuwa mikutano ya kampeni inafanyika kwa amani na utulivu, na tunalo jukumu la kuimarisha ulinzi kwa wanachama wa vyama vya kisiasa pamoja na wagombea wao. Kwa umoja wetu huu utakavyopangiwa kwenye majukumu yetu, kazi yetu ni hiyo. Mikutano ya kampeni ianze na kumalizika salama. Wale viongozi wa kisiasa wanaokuwa kwenye mikutano ya kampeni wafanye salama na kumaliza salama pasipo kujali vyama vyao.
Amesisitiza kuwa askari wanapaswa kuwa mfano wa kuigwa kwa kutekeleza majukumu yao kwa nidhamu, haki na weledi.
Wajibu wetu mwingine ni kuhakikisha kuwa hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya watu wanaovuruga mikutano au wanaojaribu kuleta fujo. Fujo, wanaojaribu kuleta, sio kuleta fujo, si ndio? Wanaofanya nini? Manake mtu ili alete fujo kwanza anaanza ana maandalizi, si ndio? Unaona huko kwenye mkutano wa kampeni, unaona huyu alivyokaa kaa namna hii ana dalili za kuleta nini? Huyu matendo yake yana dalili za kuleta uvunjifu wa nini? Wa amani. Na wewe unaanza kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana naye.
Aidha, katika hatua nyingine, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa ametoa pongezi na zawadi kwa askari 15 wa vyeo mbalimbali kutokana na utendaji wao mzuri katika matukio mbalimbali ya ulinzi na usalama. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tunatoka kanda ya Ziwa tunarejea kanda ya Magharibi na sasa tukielekea mkoani Katavi. Mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko ametoa siku 14 kwa mamlaka ya maji mjini Mpanda kuhakikisha wanakagua mtandao mzima wa mabomba ya maji katika mji, mitaa na vitongoji vyote ili kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi. Taarifa kutoka mkoani Katavi inasimuliwa na Nuhu Stima kutoka hapa studio.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko ametoa agizo hilo wakati akitoa mjumuisho wa ziara yake aliyoifanya kukagua hali ya utoaji huduma ya maji katika wilaya ya Mpanda. Mrindoko amewataka kuhakikisha hakuna sehemu yenye uvujaji wa maji, mabomba yaliyopasuka na upotevu wote wa maji unaosababisha huduma isiwafikie walengwa.
Kwa hiyo ndani ya siku 14 hizo mpite maeneo yote kukagua kuona ni sehemu gani ina tatizo la maji kuvuja, mabomba kupasuka na vitu kama hivyo. Tatizo lolote la miundombinu ndani ya muda huu wa siku 14, maana yake utakapobaini unarekebisha wakati huo huo. Kwa hiyo ndani ya siku 14 hizi muwe mmeshakagua na muwe mmesharekebisha kuhakikisha kwamba hakuna tena upotevu wa maji ambao unatokea hapa mjini. Mara nyingi tunaona wananchi wanatoa taarifa, wananchi wanalalamika, inachukua muda. Sasa ndani ya hizi siku 14 sitataka tena kusikia kwamba kuna mahali kuna mivujo ya maji, kuna miundombinu imeharibika, maji yanamwagika hovyo, na wakati maeneo mengine wananchi wanakosa maji.
Katika ukaguzi wake, RC Mrindoko ametembelea mradi wa maji wa miji 28 ambao kwa sasa umekamilika kwa asilimia 51.
Lakini bado tumebaini kwamba kasi ya utekelezaji wa mradi bado sio ya kuridhisha sana, na nimetoa maelekezo kwa meneja wa MUWASA Kwa maana ya Wizara ya Maji sasa kupitia yeye kuhakikisha kwamba wanaendelea kusimamia kikamilifu mradi ule ili uweze kuanza kutoa huduma kwa wananchi kwa haraka, kwa sababu huduma hiyo inahitajika. Kwa hiyo nirudie tena kukuagiza meneja wa MUWASA kushirikiana na wizara kuhakikisha kwamba mradi wa miji 28 unaanza kutoa maji haraka iwezekanavyo ili wananchi waweze kupata huduma hiyo na kuepukana na habari ya migao ya maji.
Aidha, mkuu wa mkoa amekagua mradi wa urekebishaji na maboresho ya miundombinu ya maji mjini ambao tayari umeanza kutekelezwa, ambapo amebainisha uwepo wa changamoto za kiutendaji zinazokwamisha kasi ya ukamilikaji wake.
Nimwagize Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji kuhakikisha kwamba fedha zinazohitajika kwa ajili ya mradi huu wa uboreshaji wa miundombinu ya maji na usambazaji wa maji mjini Mpanda zipatikane haraka iwezekanavyo ili mradi huu nao uweze kuendelea na kukamilika kwa haraka. Nimepata taarifa hapa kwamba mahitaji ya fedha ni zaidi ya milioni 325. Kwa hiyo nimwagize Katibu Mkuu kuhakikisha fedha hizo zinaletwa haraka iwezekanavyo ili mradi huu nao uweze kukamilika. Na nimewauliza wataalamu kwamba fedha hizi zikipatikana, wanasema ndani ya mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu mradi huu utakuwa una uwezo wa kutoa huduma kwa wananchi na utapunguza sana mgao au muda mrefu wa kusubiri mgao wa maji kwa hapa mjini. Kwa hiyo nimuombe Katibu Mkuu afanye hivyo ili tuweze kutatua tatizo la mgao wa maji hapa mjini.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi kama ambavyo imesimuliwa kutoka hapa studio na Nuhu Stima, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Na poza kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na nitakwambia tutakuwa na nani kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kubaki nami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami ndani ya Kapu la Habari, na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa ni wakati wake Nuhu Stima kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu katika kapu la habari kimataifa. Takriban watoto 21,000 wa ukanda wa Gaza wamepata ulemavu kufuatia mashambulizi ya wanajeshi wa Israel dhidi ya wananchi wa Palestina katika ukanda huo. Ripoti hiyo imetolewa na kamati ya haki ya watu wenye ulemavu wa Umoja wa Mataifa ambayo imesema watoto wasiopungua 40,500 wamepata majeraha yanayotokana na mashambulizi hayo, huku nusu ya watoto hao wamepata ulemavu wa kudumu. Kamati hiyo imesema kuwa amri ya Israel kuwataka watu waondoke makwao wakati wa vita mara kadhaa zimeshindwa kuwafikia watu wenye ulemavu wa kuona na wa kusikia. Kwingineko, zaidi ya watu 60 wamefariki dunia baada ya mashua iliyokuwa imebeba zaidi ya abiria 100 kupindukia na kuzama katika jimbo la Niger kaskazini mwa Nigeria. Boti hiyo iliondoka Tungani Sule wilayani Malale Jumanne asubuhi kuelekea mji wa Duga kwa ziara ya rambirambi imezama baada ya kugonga kisiki cha mti kilichokuwa chini ya maji karibu na kijiji cha Gausawa katika eneo la serikali ya mtaa wa Borgu. Mkuu wa wilaya ya Shagumi Saadu Inua Mohamed, baada ya kufika eneo la tukio, amenukuliwa kuwa watu 10 wamepatikana katika hali mbaya na wengi bado wanatafutwa wahanga wa ajali hiyo. Haya yanajiri chini ya wiki mbili baada ya watu wasiopungua 22 kuaga dunia baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama katika jimbo la Sokoto kaskazini magharibi mwa Nigeria.
Itakumbukwa kuwa wakulima wasiopungua 16 walikufa maji katika ajali kama hiyo mwezi Agosti 2024 wakati boti yao iliyokuwa inawapeleka kwenye mashamba yao ya mpunga kuzama katika jimbo hilo la Sokoto. Tukitamatisha na kapu la habari kimataifa, serikali ya Uingereza imesema ipo tayari kuiunga mkono Ukraine kabla ya kumaliza mazungumzo ya kumaliza vita na kufikia makubaliano ya amani. Hayo yamezungumzwa na waziri wa ulinzi wa Uingereza John Kerry wakati wa mazungumzo na shirika moja la utangazaji mjini Kiev na kusema kuwa washirika wa Ukraine wataisaidia kwa ulinzi wa anga, bahari na ardhini. Kwa upande wake, rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuna uwezekano wa kukubaliana juu ya suluhu ya kumaliza mzozo huo. Na huu ndio mwisho wa kapu la habari kimataifa. Umekuwa nami Nuhu Stima.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo anaondoka hivyo Nuhu Stima kwa upande wa habari za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha kapu la habari kwa siku ya leo, tuangazie muhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam laanza kuchukua hatua dhidi ya wanaobandika namba za usajili wa vyombo vya moto SSH 2530. Soko la kisasa la wafanyabiashara Chuini lililopo wilaya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi lililogharimu zaidi ya shilingi bilioni 43 lazinduliwa. Katika habari za kimataifa, ajali nyingine ya boti ya watu zaidi ya 60 katika jimbo la Niger kaskazini mwa nchi ya Nigeria. Naam, mtazamaji, kwa nukta hiyo ndio tamati ya kapu la habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah, muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha kapu la habari, mimi ni Rajab Shaban Batuga niliyesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Nuhu Stima, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kama ambavyo unaletwa kwenu na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Hali ya baridi inatarajiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini kwa usiku wa leo, hususan yale ya nyanda za juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwenye joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 9 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Na mifumo wa upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika. Kwa maeneo ya ziwa Nyasa pamoja na ziwa Rukwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Lakini pia kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo machache hususan ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi katika maeneo machache. Ilhali katika mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na mkoa wa Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na mkoa wa Mbeya pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Morogoro tunatarajia mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.